Hujambo na karibu kwenye Ruby Kache Show. Mimi ni Hams Munga na leo niko hapa kwa ajili ya kufanya mambo kwa mambo. Kikubwa cha msingi ambacho nafaa kuki expect kunijua zaidi, kunifahamu, lakini pia kujua uwezo na kujua talanta iliyopo ndani yangu. Hapa ni kwenye Ruby Kache Show na kukaribisha uweze kutazama hadi tamati.
Dharubika kesho.
Hams Munga, the multi-talented guy.
Usiniite the multi talented.
Ehe.
Ungeanza kusema Hams Munga, alafu ukasema wakili.
Wakili? Yaani mpaka kwa hiyo orodha ya multi kuna kwa hiyo kuna
Sasa kuna paka wakili.
umenishinda tabia baba.
Sijali, niambie.
Mimi najua Hams Munga, Hams Munga tu. Hams Munga ni nani kwa wale ambao hawakufahamu ama wanakufahamu tu juu juu?
Hams Munga ni first born katika familia ya watoto 9.
Jamani.
Mi ni first born katika familia ya watoto 9. Hams Munga ni mwanahabari kitaaluma, lakini pia Hams Munga ni mwalimu kitaaluma. I'm a teacher by profession, I'm a journalist by profession.
Yaani ulienda college ukafanya teaching alafu baadaye ukaenda ukafanya journalism.
My dad told me, Hams Munga nataka ufanye teaching because my dad is a teacher. So akaniambia wewe fanya teaching, na I did teaching by then, nimefundisha high school, nimefundisha primary.
Wow.
Na baada ya teaching nikamwambia dad, now I want to go for what my heart desires. So I went for journalism.
Na bado yeye ndo alikulipia fees.
Za teaching alinilipia, za journalism pia akanilipia, lakini pia nikajitahidi kumsaidia kwa sababu babangu ana majukumu. Nimekwambia I'm a first born in a family of 9. So wale wengine wote wanamwangalia mzee. Kwa hivyo nikajitahidi kidogo wakati nikiwa campus nikifanya media, ni jilipie lipie kidogo.
Naam. Na mbona uende ukafanye kozi ambayo huitaki? Kwa sababu unajua saa mambo yamebadilika, kitu kama hutaki hutaki. Sasa wewe ukaona umheshimu babako kwenda
Nilimuheshimu kwa sababu yeye alikuwa anajua ni kitu gani ambacho anakitaka. But again alinishauri akaniambia kwamba teaching is in relation to media. But before I went to journalism, najua mimi nikiwa darasa la 6 nilianza kuandika vitabu. Nilitaka kukuwa author. So my dad akijua mwanangu anataka kuwa mwandishi wa vitabu, akaniambia wewe utaenda for teaching because teaching is in to relation with author, kukuwa author, si ndio? But again sasa kufika high school nikaanza kudevelop passion for media, ili kutangaza nini nini.
Naam.
Nikiwa form 4 nikazawadiwa as the best journalist wa region.
Wow.
By then nilisomea FB Tuva the year 2016, 2017, 2016, 2015 hapo.
Okay.
Nikazawadiwa kuwa the best journalist. So nilipomaliza my passion yote ikaenda kwa media.
Wow. Kwa media.
But again I did kwa sababu nilitaka kumheshimisha mzee.
Ulifanya teaching wapi?
Nilifanya teaching place inaitwa Mijomboni, kuna shule ilikuwa inaitwa Lenga Juu.
Okay.
Yeah.
Wale walimu wa P, no, P sijui P1.
Yeah, exactly. Yeah. But now nilianza kufanya professions.
Oh, okay.
In fact my dad alikuwa anatusema kwa sababu ya grade nifanye inaitwa HCD teaching. But nikafanya proficiency alafu nikaenda direct kwa P1.
Okay.
Yeah.
Oh, wow. So wewe ni mwalimu sasa.
By profession.
Mpaka ukikuwa darasani utafundisha watoto.
Vizuri sana. I did math science. Yeah.
Wow.
Kabisa. So mimi ni msomi.
Sawa. Wewe ni msomi, hiyo nimekubali. Sasa ukaenda ukafanya journalism.
Yeah, so I went for media, for journalism, nikafanya ICS College in Mombasa, diploma.
Oh.
Kipindi hicho I think ulikuwa somewhere pia. Ulikuwa somewhere, acha tunyamazie hiyo story, but ulikuwa somewhere kabisa.
Yeah. Oh, good. Unajua wasanii wengi huku pwani wengi hawajaenda shule sana.
Wasanii wa muziki ama wasanii wa okay.
Wa both, yeah, wa mziki na ndo unaona sasa ni kama mziki uko chini. Do you believe that ni elimu inachangia sana kwa sanaa?
Somehow yes. Kusoma ni muhimu. Kusoma is very very important. And kama talent uko nayo unaweza ka make poa. Wako ambao wamesoma na wanafanya vizuri, na kuna wenye wamesoma na hawafanyi vizuri. Lakini pia kuna watu ambao hawana elimu na wanafanya vizuri. Kuna post jana kwenye mitandao ya kijamii nikipost, nikipitia pitia, nikaona mmoja wa wanasiasa anasema kwamba ameweka post kama picha. Ile picha inaashiria kwamba wakati mwingine unaweza kuwa na elimu lakini ukawa hauna chochote cha maana unachokifanya, na ukashindwa na yule mtu ambaye asiyekuwa na elimu lakini kuna kitu cha maana ambacho anakifanya.
Na nikaona somehow inakaa sawa. Kwa hivyo kwenye swali lako la kwamba do I believe kwamba wasanii labda pengine huenda wanafeli kwa sababu ya ukosefu wa elimu, somehow yes, somehow no. Yeah, wakati mwingine mimi naweza sema ni bahati, mimi nimesoma na makaratasi na sasa niko hapa jobless.
No, you're not jobless. Si una vitu zako nyingi ambazo unafanya. Sasa imagine ungekuwa umekanyaga shule, sidhani kama kuna vitu ungekuwa unafanya. Honestly,
Education imechangia.
Yes. Nimeona uko na ujuzi wa kuedit, bado you can sing, bado unaweza kutengeza maposters. Hizi vitu zote umejifundisha lini?
Nimejifundisha the moment nilivyojua tu kushika laptop ama kompyuta. Nilianza kujifundisha hizi vitu vyote kwa sababu niligundua kwamba ziko kwenye circle and my field. Unaelewa?
Yeah.
Because as a journalist nikiwa shuleni mimi nilifundishwa photography, nikafundishwa video editing, videography and everything. But my specialization yangu haikuwa kwa hizo vitu zote. Mimi nilitaka kuwa news anchor. Niketi pahali nitangaze habari, ujambo na karibu, hii ni Ruby Kache TV, vitu kama hivyo. But again kwa sababu ya the fact kwamba ukiwa pale lazima pia ujue hizi vitu. Nikafanya basics nikiwa pale, lakini nilivyoenda sasa kwa media house ikabidi nizingilie ndani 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 ndani. So nikajifundisha video editing, videography, photography. Nikajifundisha pia pale kutengeneza graphic and designing. Nikajifundisha pale. Wakati mwingi unapata kwamba sasa kuna vitu ambavyo unafaa utengeneze, hauna mtu ambaye utamwambia ama hauna pesa ya kulipa mtu akutengenezee. Inabidi unajifundisha mwenyewe unafanya. Kiuhalisia ni ngumu na si vizuri kwamba kila kitu utakifanya wewe peke yako. Lakini wakati mwingine ikibidi na unafanya.
Hams Munga, wewe umenitajia hizo vitu zote, na juzi ni wewe nimekuona umeandika kwa ukurasa wako wa Facebook pale unasema unahitaji kazi ya kuandikwa wewe. So nikawa nafikiria with all this qualification, huyu anahitaji kuandikwa kweli?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Ruby. Wakati mwingi sisi watu ambao tunaitwa maceleb wana Twitter. But ule uhalisia wa celebrity ambaye anahitajika. Celebrity akionekana nafaa awe ni mtu ambaye amejikompoza, kuna hela, labda pengine ako na gari. Lakini kuna watu hulala njaa. Unaelewa? Kuna watu hulala njaa kwa sababu tu ya the name celeb. Unaelewa? Watu wana fake life kwa sababu ya the name celeb. Mimi niliamua nijitoe kwenye hiyo circle ya hao watu kwa sababu tuna majina lakini kiuhalisia tunateseka kule nje.
Hutaki kufake.
Why should I? Why should I? Sihitaji ni fake life kwa sababu unaona faking life mwisho wa siku inakufanya wewe sasa unakuwa like uko kambe hauko, upo like yani unajua, unaelewa?
Huu mwaka ukianza, wewe na baadhi ya content creators from Kilifi kuna kama group ama ni CBO ambayo ilikuwa inatengenezwa pale.
Yeah, sure.
Alafu wewe Hams Munga nikakuona na wenzako mkienda kufanya siasa kwa yule Kahocho ambaye anataka kuwa Senate. Nikaona pale kwa group kuwa mmeambiwa content creators mkae mseme mnataka nini. Na pale kukatajika story ya equipment. Sitaki kuambiwa natoa siri, lakini ni kitu ambayo iko wazi. Na juzi kwa hiyo story yako bado ukasema kuwa wewe ulikuwa unahitaji equipments na wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kwa kumfanyia kazi yule mwanasiasa. Vipi? Kwa sababu unajua sasa ukiweka kitu kama hiyo kwa mtandao na unafuatana na wanasiasa, inaleta picha mbaya kuwa mbona huyu mwanasiasa asisaidie Hams Munga badala ya kuja tupostie huku online.
It's good that umerealize kwamba this guy is a politician, not a leader currently. Sawa?
Yes.
Hajakuwa kwenye madaraka ya kuwa kiongozi.
But kama ako na uwezo wa kusaidia anaweza, because kama amekuita umfanyie kazi kumaanisha Yeah.
Sawa? Coming to you. Tunavyozungumza vitu viliagizwa.
Good.
Na alisema kwamba yeye hahitaji kuagiza vitu from Kenya kwa sababu ya expenses and all those things. Yeye wakati mwingi huchukua vitu direct from China and export from China.
Yes.
So kwa sababu hiyo siwezi kurely na kitu ambacho kiliagizwa hakijafika, na wakati kikifika sitakuwa na uwezo wa kukitumia mimi peke yangu. Plus we are kwenye CBO tuko watu wengi, sawa? Labda hata ile equipment ikija haitakuwa mikononi mwangu, itakuwa mikononi mwa mtu mwingine. Kwenda kutaka kuitumia labda inaweza kuwa na ugumu wa yale matakwa, wakati mimi nataka kutumia labda mwingine anatumia. Unaelewa? So nikaona kiupande mwingine I should not rely on that, although nitakuwa nazitumia hata zikija, hata wewe ukitaka kuzitumia utazitumia, kwa sababu ni vyombo ambavyo vimeagizwa na viko njiani vinakuja tunavyozungumza.
Oh, okay.
Kwa hivyo masuala ya mimi ache yawe mimi kama mimi Hams Munga, na masuala ya CBO ache baki kwa CBO.
Oh.
Hicho ndio kitu ambacho mimi huwa nasema.
Perfect.
Kabisa.
Unadhani wewe kujihusisha na wanasiasa specific imekulimit kufanya mambo mengine ama hata kupata support from other politicians?
Sidhani kwamba inafaa ilimit mtu, although kama imenilimit ni kwa wale watu ambao akili zao hazijachanuka, kwa sababu I'm a Kenyan and we living in a country ambayo kila mmoja ana haki ya kumchagua kiongozi ambaye anamtaka, sawa.
Anamtaka.
So me being a content creator ama being a public figure hainilimit eti kusupport mtu fulani kwa sababu eti nikimsupport mwingine atanichukia. Mimi kama mwananchi, apart from being a celebrity ama a journalist ama whoever I am, I'm still a citizen of Kenya ambaye nina haki ya kupiga kura na kumpigia kura yeyote nayemhitaji. Kwa hivyo sidhani kama inafaa kunilimit.
Sasa kule ulienda uliangalia kipato, mshahara, kumaanisha hata mwanasiasa mwingine akikuita akiwa akona ofa ingine kubwa utaenda huko, ama una support kwa sababu like umekuwa ukifanya kazi na Kahocho ambaye anavie for Senate na unajua sasa kuna wengine bado.
Wapi exactly?
Yeah. So
Wengine wanaovie for Senate ni nani?
kuna Madzayo na kuna nini na kuna George Kithi.
Those are not my concerns. Concern yangu iko kwa Kahocho. Na sijaenda kwa Kahocho kwa sababu ya kwamba ana pesa ama ananilipa ama nini. First of all, I'm from Matsangoni Ward. Kahocho is from Matsangoni Ward.
Oh, okay. Oh, nice.
Sawa?
Oh.
Second, Kahocho ni mtu ambaye amekuwa kwa life ya kustruggle.
Oh.
Unaelewa?
Oh.
Na ni mtu ambaye anajua shida ya mwananchi.
Oh.
Ni mtu ambaye anajua shida za watu wa Kilifi. Ni mtu ambaye akisimama hatasimama kutusi mwingine. Ni mtu ambaye akisimama atapiga siasa, atapiga sera zake vizuri, umuelewe anazungumza nini. Kuna watu ambao wakisimama, my friend, siasa yote pa tutaonana, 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 ha mtu fulani hivi, mtu fulani vile. For what?
Oh.
Haina haja. Tunasimama na mtu ambaye anajua kujieleza, mtu ambaye ana visions for the people of Kilifi. Kuna watu ambao, sorry to say this on camera, but kuna kipindi ambapo walisema kwamba mimi nikiingia kuwa kama senator, I'll make education ikuwe free. Unakumbuka? But watu hawakuelewa kwamba yeye kama senator ana uwezo wa kuinitiate through the governor huo mradi wa education kukuwa free ufanyike. Watu wakafikiria kwamba wewe kama senator utawezaje kufanya elimu kuwa bure? Lakini kumbuka kwamba kama mtu ni senator, yeye ndo overseer, anafanya oversight ya kila kitu kinachofanyika. Sasa sitaki kuingilia siasa, tuko kwa vitu vingine tofauti.
Yeah. Coming to your music career, na hizi mambo nyingi ambayo umekuwa ukifanya, mbona wewe usifocus na music ama ukaamua una focus na journalism ama ukafocus na acting? We've seen you mara this, mara there, mara
That mara where.
Yeah.
So basically umetangulia kuniita multi talented.
Yeah.
Hiyo inaashiria kwamba mimi ni mtu ambaye nina talanta nyingi, lakini zamani mimi nilikuwa nafanya mziki.
And
Na mziki, trust me, mimi ndo nimesomea journalism nikiwa nafanya mziki. Mimi nimelipwa wakati huo wimbo ni 6,000, 7,000, hata 5,000 wakati mwingine. Nimekuwa nikisave hizo nyimbo. Kwa mwezi mimi nilikuwa naweza nikiimba nyimbo kidogo ni 10.
But unaimba vizuri, so wewe ndo nashangaa mbona uimbe ukitaka, si eti unaifanya kama
Thank you. Now I'm coming to you. Sawa? Hii ni kazi. Na mpaka sasa hivi ni kazi, lakini sasa hivi we having a big competition. Kuna watu mpaka wanatumia AI kutengeneza nyimbo. Mtu ataenda kulipa 8,000 sasa hivi, uchumi sahihi wa sahihi, akakupatia 8,000 ukamtengenezee wimbo kwa producer, wakati anaweza akamwambia mtu nitakupatia 3,000, 4,000, wewe nifanyie wimbo na AI na ukafanyiwa.
Na AI.
Unajua ni vigumu sana. So we are living in an era ambapo competition ya muziki imekuwa juu, pia wasanii wamekuwa wengi.
Okay.
Kipindi kile wasanii hawako wengi, ulikuwa ukimsikia Hamsi Munga utamsikia Kaka Brayo, utamsikia Ricky Melodies, Bavyombo na wale wengine ambao tayari wamejiestablish kina Chilibasi, kina Mzee Ngala, wachache. Lakini sasa hivi kila mmoja ni msanii na kila mmoja TikTok inamkubali kwa sababu kazi nyingi zinatoka mitandao ya kijamii. Sawa.
Yeah.
So the moment ukifanya kitu kikipostiwa, kikifanya vizuri, wewe ushapata kazi. Mtu ashama kwako ameenda kwa mtu mwingine. So wakati mwingine hatufanyi kitu kwa sababu tunakifanya kama kazi ama ni kama tunakipenda, lakini inabidi wakati mwingine unafanya kila kitu ambacho kinakupatia mapato. Unaelewa? So nikafika kwa content creation kwa sababu inanipatia pesa, imenipatia advertisements na imenipatia Meta wamenipatia mtaji pale, wamenipatia hela kupitia hiyo.
If you are to choose between ufanye journalism, ufocus na content, ama ukuwe mwalimu ama ufocus na kuimba, utachagua kipi?
Tutoe walimu kwa sababu haujaniona hata siku moja nikifundisha.
Thank you.
Tutoe walimu kwanza. Sawa? So if I were to choose, I think all these things zina revolve around the same circle.
I being a journalist is the same as I being a content creator. I being a musician is the same as I being Kwa sababu nikienda nikifanya mziki, nikitengeneza video ya from the scratch ya mziki mpaka nini, nikiedit, nikipost, that's a content.
a content creator.
Sawa? Alafu nikifanya journalism, nikiripoti nini nini, hiyo ni content.
Wewe umekuwa jobless for long time. Tukienda huku kwa mambo na journalism, sijaiona. Okay, umekuwa Radio Kaya nimeona, but umekuwa ukisema unahitaji job nini. Wewe unaona ni changamoto gani ambao hawa journalist wanapitia? Wacha wewe ni content creator, unaweza bado ukaenda kufanya content, bado unaweza enda kuimba. Kuna yule journalist ambaye yeye ni asome habari, story kuisha. Wewe unaweza eleza kwa sababu you've been there.
I've been there. I have an experience of about 6 to 7 years. Mimi nilianza kukuwa mwanahabari kabla nikifanye media. Mimi nilianza kukuwa mwanahabari the year 2019.
Tuambie industry ikoje?
Huku nje ni kugumu, my friend. Huku nje ni kugumu. Trust me, kuna watu wenye wako na madegree. Acha mimi niko na diploma. My friend, the people who are having degrees, masters, na wako nyumbani wameketi. Not because hawana ujuzi, lakini because hakuna connection.
So huwezi saa hizi huwezi advise mtu afanye journalism?
Afanye tu kwa sababu hicho ndio kitu ambacho anakipenda. Lakini baada ya kufanya, fungua podcast yako. Brand yourself, tengeneza kitu chako. Hicho ndio kitu ambacho hata mimi I'm looking for, because nimegundua kwamba kuajiriwa sasa hivi ni ngumu. Unaelewa? Na si kwamba mimi sitaki kufanya kitu changu, lakini wakati mwingine inakuwa vigumu kwa sababu sina equipment za kwamba naweza nikafanya nazo. Angalia, ni vigumu sana kusema mimi nitafanya, okay, I'm having a phone, sawa? Mimi content zangu zote huwa na shoot na simu. Lakini nikiweka stand hapa na ni simu moja, nimwambie kwamba bro, weke hapa tufanye interview ama nini. Sometimes inakuwa ni ngumu. Mtu anaweza kukosa kukuamini kwa sababu amekuona na simu. Unaelewa? Na for me I just need to do, currently nataka kufanya politics. Sawa? I'm a journalist but I want to base on the hard side. Kwa sababu siku zote politics inakuwa termed as a hard news.
Coming to politics, Hams Munga. Unadhani county government of Kilifi, because wewe ni mwana Kilifi, unadhani county imesaidia vijana kwa masuala ya sanaa ama?
Nilijibu ki sanaa, nilijibu kiuhalisia ama nilijibu kipolitics?
Jibu kama nataka ujibu kama mwana Kilifi ambaye uko na haki na pesa ya county na uko na we ni mpigaji kura.
Personally, I'm answering this in this view. Mimi ni tuta. Sawa, mimi namsupport Governor Gideon Maitha Mung'aro kabisa. And I'm looking this camera and saying it again. I support Governor Gideon Maitha Mung'aro. But tukija kwenye, kwa sababu katika ule muda wote ambao amekuwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo amefanya, lakini pia sioni strong hold ya kumtoa Mung'aro pale, kwa sababu currently we are contesting against Aisha Jumwa.
Why? Why?
Sawa. So nikiangalia Aisha Jumwa na Mung'aro, mimi siwezi kuchukua kura yangu nikaipoteza kwa sababu not in a bad way, not in a bad way, lakini mimi kiupande wangu mimi kama Hamisi Munga nahisi nikipeana kura yangu kwa Aisha Jumwa ni kama kupoteza.
No.
Kwa sababu gani? Niulize sasa. Sababu ya kwanza, Aisha Jumwa has been the CS for culture, gender and everything. Amekuwa kwa CS. Ni kitu gani ambacho amekifanya kwa mkazi wa Kilifi? Amekuwa chairperson wa bodi ya barabara. Ni barabara ngapi ambazo ameinitiate zitengenezwe kupitia yeye kuwa mwenyekiti? Sawa? Amekuwa women rep. Amekuwa mbunge kule Malindi. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
So kiupande mwingine tujaribu kureason. Not in a bad way. Najua kuna watu ambao watanichukia, lakini mimi I'm speaking on my views. Kama wewe unamsupport Aisha Jumwa, unamsupport kwa sababu ya angles zako mwenyewe, of which is okay.
Wewe umetosheka na kile county government imefanyia vijana kimaendeleo? Because wewe ni msanii na unalia kila siku huko mitandaoni. Clearly no one has noticed you, no one has supported you so far. Hata na kulia kwako bado sidhani kama ama kuna mtu ame reach out maybe And Yes.
From the county government? No one. But that does not stop me from supporting the current county government ambayo iko.
Okay.
Sawa? I think ulikuwa unaniuliza swali na nataka nilijibu kuhusiana na kutosheka na everything. Acha nilichanganye kwetu swali moja.
Naangalia hii kamera nikisema kwamba regardless the fact kwamba okay, despite the fact kwamba mimi namsupport Gavana Gideon Maitha Mung'aro, Gavana is failing us kama wasanii. I'm saying this because mimi ni mwanamuziki from Kilifi. Mimi ni content creator from Kilifi. Mimi nina vigezo vyote.
No.
Sawa, nina vigezo vyote vya kutambulika. Lakini the county government iko radhi wakati mwingine kama kuna hitaji, kwani kuna hotels ngapi hapa ambazo zinahitaji kufanyiwa advertisement kwa mfano?
No,
Kuangaziwa. Nyingi, si ndio?
What I think is ni kuwa hata achana na mambo na hotels, kuna tu sauti ambayo gavana ako nayo. Gavana anaweza kuwa anajuana na mkubwa wa Safaricom. Gavana anaweza kuwa anajuana na mwenye Mzuri Sweets. Yeah. Ile kusema tu like I have my people, si lazima atoe yeye kwa mfuko kukusupport, but ile say yenye ako nayo kwa wale watu wakubwa inaweza kukupatia deal wewe ukaacha kulia mitandaoni.
I think that is the only thing ambacho gavana anafaa kufanyia kazi. Sisi kama content creators wengi tuko nyuma ya gavana Mung'aro.
True, true, because he is our leader sasa.
Wengi sana.
Yeah.
Lakini inafika pahali tunakuwa na changamoto pale ambapo tunamsupport lakini he does not see our efforts. Sawa sawa. Kwa sababu mimi naweza ichukulia kama kutengwa. Haina haja wakati kitu kinafanyika Kilifi aitwe content creator from another county akuje hapa.
But unajua kuwa Gavana Mung'aro yeye ni kiongozi wetu, but kuna watu ambao wanamfanyia kazi gavana. Do you think ni wale watu ambao wana ndio okay, because governor okay anaona, but si eti atafanya kila kitu, ndio maana amedelegate.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja na naomba unisikilize kwa umakini. Mimi na umaarufu wangu wote no, sijawahi kuketi meza moja na gavana kumuongelesha gavana. Wala gavana sidhani kama ananijua. Mung'aro mimi hanijui. Sawa? Na si kwamba sijajaribu kumfikia. Lakini kuna watu ambao wako pale ambao ukitaka kumfikia ni ngumu. Of which ni sawa kwa sababu he is the governor. Lazima awekewe hizo manini zote, lakini wakati mwingine unaangalia who is the person ambaye anamapproach. Mimi ni common mwananchi na nataka kumfikia kwa sababu zangu binafsi ambazo naamini kwa njia moja ama nyingine zitamsaidia mtu wa Kilifi.
Thank you so much.
Unaelewa?
Baraka Chula, whatever he did last week, ile kwenda kumkimbilia governor pale kwa mkutano, did he do the right thing ama ali overreact ama?
Yes. Okay, inafikia pahali hatuwezi kusema which is right and which is not right. Sawa?
Yes.
Lakini kiuhalisia wa mambo, despite I being the content creator kama Baraka Chula and whatever, kila alichokifanya Baraka Chula ni makosa makubwa sana. Ask me why.
Tuiweke hivi. Okay, utaniambia reason zako. Tuweke hivi. Tuliona Baraka Chula after ametembea kutoka Malindi mpaka kule. Kuna watu walimapproach. Tuliona hiyo story yake iliangaziwa after amelalamika mpaka ukienda kwa page ya county government utamuona ni kama alienda akaonana na governor pale. We don't know whatever they talked. Wao wenyewe ndo wanajua. But sasa mimi kivyangu mimi nafikiria pengine aliona alipromisiwa na hakufanyiwa. Ndio akaona amfuate mwenyewe pale.
Let me ask you a question. Not in a bad way. Lakini gavana ni mtu ambaye amewekewa ulinzi sana.
I know that.
Sasa kama kuna watu kwa mfano ambao kwa mfano tu amue huyu mtu anakimbia, anamkimbilia gavana lakini anakaa kama threat, akimshoot itakuwaje? Ingekuwaje?
He was not a threat, hakuwa akona
Hakuwa na silaha, kuna silaha ziko invisible, Ruby, I'm telling you. Unaweza umkimbilie there's that guy mwenye alikuwa bamba kwa Fikirini Jacobs akaenda akamkimbilia president na akamshika bega. What if kama alikuwa na kitu cha sumu angemdunge?
No, that was bad. Hiyo ya nini ya president, no, niliona kijana alifanya.
Angalia venye alitoka. Unajua kwamba Baraka Chula alitoka distance. Ukiangalia kwenye ile video vizuri, that guy came from a distance bana.
But sasa kama kijana wa Kilifi ambaye amechoka, surely ulikuwa una expect vipi?
I think kuna channels, eh?
Because he has done everything.
That's why I'm coming to the point.
Hizo channels wewe umesema, umetangulia kusema hizo channels hasi.
Ndo hapo nakuja sasa. That's why I'm coming, Ruby, kwamba kuna venye sasa gavana hapa anahitaji ku pull up his socks kidogo. Sawa?
Yeah.
Hawa wananchi wote wanamhitaji gavana. Najua kwamba kaunti ni kubwa. Na ndio sababu gavana kuna PA, ako na mwakilishi sijui wa nini. Ndio sababu hafanyi kazi peke yake, si ndio?
Yes.
Lakini hawa watu wasikuwe that mean. Unajua there are some people who are very mean. There are people who are very mean bwana. So hawa watu waache ili kukua na uchoyo fulani wa kufanya kama you governor ni wewe bwana, unaona? Ukala nayo governor sina utoto. Like It should not be that way. Gavana ni wa wananchi wote wa Kilifi. Sijui kama naeleweka hapo.
Unaeleweka.
So alichokifanya Baraka Chula ni makosa, lakini yale makosa yamechangiwa na wale watu ambao wamzunguka gavana. Kuna uwezekano labda hata gavana hakuwa anamjua Baraka Chula, ni uwezekano, eh?
Yeah, true.
Kuna uwezekano kwa sababu gavana hana muda wa kuaccess mitandao yote ya kijamii kujua who is this, who is this one, who is this one. Unajua hivyo.
Huu ni upotovu wa nidhamu kwa vijana.
Utovu wa nidhamu.
Utovu, yes.
Yes.
Sorry, utovu wa nidhamu kwa vijana. Wewe unadhani unasababishwa na nini kama kitendo kile alichokifanya Baraka Chula na pengine vijana wengine tu ambao wana misbehave? Wewe unaona chanzo ni nini?
In that angle ama utovu wa nidhamu in which angle?
Yeah, tukipatia mfano na hata yule kijana ambaye alifanyia kile kitendo president kule kwa Fikirini Jacobs. Wewe unadhani inasababishwa na nini kama kijana ambaye unajielewa na unaelewa vile maisha inaenda hii Kenya?
Kuna watu wako na upuzi wa kwamba ukifanya kitu kikionekana kwa media una trend, unakuwa celebrity. Hiyo mentality inafaa iwatoke first of all. Unaelewa? Kuna watu ambao wanahisi mimi nikifanya hiki kitu na nakuwa celebrity. My friend, kuna watu ambao wali struggle. We Ruby, ulikuwaje celebrity? Unajua hiyo journey yako ya kuwa celebrity?
Don't you think that it's an alarm ya kuwa vijana wanataka kusikizwa?
Of course yes, it is. Sawa? Lakini that is not the right way. Shida ni kwamba with our country Kenya, tukiandamana shida, tukifanya hivi tatizo. I think kuna nafasi, kuna haja ya sauti ya vijana kusikizwa, na ndo sababu sasa hivi tunahitaji kubadilisha hata uongozi. Thank you very much to the President William Samoei Ruto kumchukua kijana wetu Fikirini Jacobs all the way from Bamba na kumpatia ile jukumu. Ile tayari ni bidii ambayo alifanya na kuona kwamba this is a guy ambaye anawakilisha vijana na akamweka kwenye department ya vijana. Lakini kama vijana tunahitaji kusikizwa, tusikizwe wote. Hata kama si wote, kuna wale watu ambao wamesimama kidete wakisema kwamba mimi nataka kusikika. And that's why tunataka tumlete Kahocho kwenye bunge la Seneti atuwakilishe kama kijana.
Talking of Fikirini Jacobs. Fikirini Jacobs, kile kitengo ambacho yuko sahizi na nyinyi na sisi vijana wa Kilifi. What do you think? Is he failing us ama anajaribu? Kwa sababu malalamishi yamekuwa mengi, kusema ule ukweli simuonei, because everywhere utapata, oh, Fikirini Jacobs, last time kulikuwa kuko na sijui vijana wanafaa kupelekwa Nairobi, walienda Wakwale, wa Kilifi akawaacha. Fikirini this, Fikirini that. Wewe una
Do you know that Fikirini Jacobs is just a principal secretary? But kuna cabinet secretary pale wa hiyo department yako anaitwa nani? Salim?
Salim Mvurya, but sasa Kwale.
Who is from? Thank you very much. Now listen, from Kilifi nani alienda?
Some girl, sitaki kumtaja jina, but nilimuona ambaye ni wa Kilifi.
President Akai went there. He's also from Kilifi.
Oh, okay.
Unaona? So kuna watu ambao walichaguliwa labda kwa sababu ya nafasi ambazo zilikuwa pale. Unaelewa? So mimi siwezi nikamlaumu Fikirini Jacobs. Fikirini Jacobs kwa ule muda ambao amekuwa sasa hivi, tuseme just a year ama less than a year. Fikirini Jacobs amefanya kitu kikubwa sana to the people of Kilifi.
So,
The fact kwamba ana recognize I'm from Kilifi na akisimama pahali atasema I'm just a young man from Bamba, that's a big step. That's a big achievement to the people of Kilifi.
Are you sure humsifii kwa sababu ya ile 400K?
Sasa hiyo story ya 400K tuachane nayo.
Ah, no. Because mahali ulikula lazima utasifu. Hans Munga, as Hans Munga.
But can I tell you one thing? Can I tell you one thing? Unajua, by the way, in fact Ruby, singekuja kwa show yako, unajua. Wewe ulienda kwa radio Ruby na ukasema kwamba Hans Munga mimi siwezi fanya kazi naye, unajua?
Yeah, but it was true. Ulikuwa umedhulumu watu, sasa ilikuwa ningefanyaje?
How sure are you? Did you have evidence?
You did, because ulikuwa tuletee nini evidence ya kuwa mimi sikuwadhulumu, but you kept quiet. So ulikuwa unataka tufanye nini?
Nikuulize swali.
But Hans Munga, you are a bad guy, honestly. Mbona ulifanya hivyo?
I'm not a bad guy.
No, mbona ulifanya hivyo?
Listen, listen.
Mbona ulikula pesa ya wenzako?
Mimi sikula yako.
Because kama, oh, ulikula yangu.
Na hata kama nilikula ilikuwa ya Fikirini. Si Fikirini angekuja akasema ni kweli, in fact angenisusia.
Mimi nilikata hiyo deal because what you did, Hans, sasa acha nikwambie kitu iko. Hans Munga, wewe ulikuwa unaambia watu, like mimi uliniambia eti nitakulipa 5K na ulikuja tu straightforward, like sasa ni kama hakuna pesa nyingi nakupa ni 5K, mimi ndio nime. Alafu
Imagine, listen, let me tell you one thing. That was just an appreciation kwa sababu PS is so big. Is too big to pay you kumfanyia advertisement. Do you want to say kwamba yule angetaka Hata bila sisi content creators.
No, but I'm also big.
Si event
Okay, Fikirini is big, but I'm also big. Na kila mtu ako na nini yako.
sawa, on your level na level yake, who is bigger than the other?
So yeah. He is, but me tuko kwa nyanja tofauti.
Thank you. Ngoja, ngoja.
So no. Let me tell you, Fikirini may be big, but pia mimi najiamini. Sitaenda kujiweka chini kwa sababu
Aliweka billboard. Ile billboard ilikuwa inatosha kabisa.
Then why no, sasa let me tell you in this angle, because Ruby Kache akipost ama let's say Nyevu Fondo akipost, half of the people wa Kilifi wataona ile post. Nasema wangu ukweli?
Ukweli, yes.
Yes, ile event ilikuwa itafanywa Kilifi. Mimi nikiweka billboard and kama sina safari za kwenda Mombasa, ile billboard nitaiona lini kwa kuna show?
Do you know kwamba kuna redio walikuwa wanatangaza?
No. Kuna radio ilikuwa inatangaza. Who listens to radio nowadays?
Wengi sana.
Yeah, lakini kama ni wengi haina power kama vile social media iko.
Wengi sana. Ye mwenyewe ana followers wangapi? Did he post ama hakupost?
He did, but
Wasanii wenye walikuwa wanaenda kwa show walipost ama hawakupost?
was it necessary for the billboard wakati Nyevu Fondo hapa anahangaika aking'ang'ana, mbona usimpatie 20,000 badala ya kwenda kulipa nini billboard ya 300,000 ikae pale for only one week?
They did. Yeah, they did. Okay, let me answer you this. What Fikirini did to my thinking, I being honest, yes.
No, be honest, because you are a content creator na hapa we are talking about
So to me, to my opinion, what Fikirini did was just a token of appreciation. Kuku appreciate wewe kama either ufanye ama usifanye, because at first Fikirini called me akasema, me I want to appreciate those people ambao wamekuwa wakipost kabla hawajaambiwa post. Of course walikuwa wengi na nikamtajia a list of people.
So he gave you 400K.
He never gave me. In fact mimi kama kuna mtu ambaye hakupewa pesa kama content creator kwa sababu ameadvertise ni mimi. Mimi nilipwa pesa yangu ya mwanamuziki, nikaenda na bandi yangu nikaperform, story ikaisha.
Wewe ulienda kutoa mahari hiyo pesa ya Fikirini mpaka ukatoka hiyo.
My friend. My friend, what are you talking? What is she talking bwana? What are you talking?
So okay, tuko serious. Hiyo pesa haikuwa ingia kwa mikono yako.
Sikupewa pesa na Fikirini Jacobs. Na Fikirini Jacobs anaweza kukwambia hii. He's a good friend of mine mpaka leo. Mimi na Fikirini tunaongea.
He's also a good friend of mine. Yeah.
So story ya kwamba mpaka yeye mwenyewe ilimshangaza. Yeye mwenyewe ilimshangaza. Nilienda after pale tarehe 2 ya this January, nikaenda Bamba, kulikuwa na tournaments. So nilivyofika pale, mimi nilikuwa natangaza ule mpira. So kwenye hali ya kutangaza kuna moja katika kipaza sauti, so Mr 400K yuko hapa, and then Fikirini Jacobs was there, na Fikirini Jacobs was like, "How sasa?" So akafeel kiupande mwingine kama huu kweli angekuwa amedhulumu watu kupitia pesa ambayo mimi nimempatia, hivi kweli ingekuwaje? Fikirini is too big to give me 400K bana. Yule ni mtu mkubwa, 400K hata kwako haiwezi mshtua, mbona ikushtue wewe sasa?
Basi mbona hakutulipa basi? Tukafanya hiyo nini, akaenda kuweka billboard.
Hakuwa analipa content creators, alikuwa anapatia content creators just a token of appreciation, Ruby.
Oh, okay. Hiyo imeeleweka.
Umeelewa?
Yes. So unaona sasa tumeclear hizo doubt zote.
Lakini shida wewe unachocha sana.
Vikao kama hivi ni muhimu. No, sasa, unajua sasa it was all over. Na mimi kama content creator ilikuwa lazima niingilie, but si eti hata by the sikupost na bado.
Oh.
Na pia ukiangalia kwa radio.
You went on air. By the way, unajua kwamba that was ruining Fikirini Jacobs' name.
No.
Do you know that?
It was your name. Mimi sikutaja Fikirini.
But who gave me the 400K kama venye ulikuwa unasema?
But sasa huku clarify na kwa group ulikuwa unaongea nini? Anyways, tuachane na hizo stories za group hapa.
Nitakufunga bana. I'll sue you.
By the way, ulisema ulikuwa utanifunga, mbona hukunifunga?
Nilikuhurumia. Nilikuhurumia because hauna lawyers. Hauna watu wangekusaidia, Ruby.
I have. Ayo, wewe unajua mbunge wetu wa Ganze mwenye anataka kuingia ni lawyer, and my boss back then was a lawyer, so ungenifanya nini?
Oh. Okay. Sawa.
Yeah. Okay, Hams Munga, na tumeongea mambo mengi sana.
Yes.
You are doing a great job, na mimi nataka tu nikuulize, in 5 years to come unajiona wapi?
Thank you. 5 years sawa, acha tuweke hiyo limit, lakini ni mingi sana miaka.
Okay.
Ruby, me trust me. Kwa Mwenyezi Mungu huyo ambaye ninamwabudu. Mimi sijaenda kwa mganga, Ruby.
Yeah. Hujawahi?
Sijawahi enda kwa mganga. Mimi naamini kwamba kuna Mungu mbinguni. So huyu Mungu ambaye yuko kule mbinguni ninayemwamini mimi, kama kweli anasikia, Ruby, I'm going to be a very big person.
Amen.
A very big person.
Amen. Amen.
I just need to sit working hard while doing what I love. So I'm doing what I love kama kazi. Si nimebisha milango yote, mimi sijapata kazi, Ruby.
Yes.
Ruby, nimebisha hii milango.
I know.
Mimi nimebisha sana. Lakini trust me, yule Mungu ambaye ninamwamini na ninamwabudu mimi will never fail me.
Amen. That's the spirit.
I will be the person ambaye na host the most Famous podcast.
Amen.
Labda nikishirikiana na wewe.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
I'll be the person that I'll be doing the most yani ile content ambayo inakuwa viewed zaidi ulimwenguni kote. Trust me.
Okay. Amen. Hams Munga, the multi-talented guy.
Kabisa.
Wewe unafanya kila kitu hadi production. Do you believe that wewe kama wewe unaweza kufanya project kubwa ambayo inaweza tuseme kuangaliwa hata ulimwengu mzima, ama uka win the best award ya kuwa kama ni producer, kama ni director, kama ni journalist, ukafanya documentary? Unadhani uko na huo uwezo?
I've been doing documentaries. Hata nikiwa Radio Kaa nimekuwa nikifanya documentaries. Na my passion is not in directing, lakini kukuwa producer. Trust me, mi naweza nikaproduce kitu kikubwa sana. Kikubwa sana.
Amen to that.
Yaani mimi kikichwa changu nikiketi hivi Ruby, na feel like okay. Kuna kitu ambacho hakijaangaziwa kiukamilifu. Masuala ya utamaduni na masuala ya utalii. Unajua hivyo ni vitu viwili ambavyo na ni siri na kuibia mpaka wewe ambaye unatazama, kama una ndoto, go try this. Ama utry hata agriculture on it. So I can do a film based on agriculture, culture pamoja na tourism on it. Trust me, I'm going to sell and I'm going to make that big.
Hams Munga, wewe what do you need kwa wewe kusonga juu zaidi? Tuseme mfadhili amekuja hapa, niko na kama 3 million nataka niziharibu tu na wewe nikusupport.
Maybe, okay, I think I do not need much. I just need this person who is watching me. Huyu mtu ambaye ananiangalia, huyu ndo namhitaji zaidi. Huyu ana sauti hata kushinda mtu mwingine yeyote yule.
Power, power, power.
Unaelewa? Huyu ndo ambaye anaweza kuniambia, Hams Munga, tumekuangalia kwa muda, it's about time sasa hivi uende next level. Lakini utaendaje kama sisi mimi ambaye nimekuangalia sijataka uende? Kwa hivyo everything iko na huyu shabiki ambaye ananiangalia. Nasikia Ruby? So I think namuhitaji huyu shabiki zaidi kuliko ninavyohitaji mtu mwingine yeyote yule.
Guys, if you're watching the Ruby Kache Show, ushasikia kijana mwenyewe Hams Munga, kijana multi-talented, kijana ambaye ako na maono. Ukiona huko mitandaoni anarusha rusha rusha rusha, in person ndio huyu sasa hapa mmemsikia mwenyewe. Ni kijana ambaye anaangalia ile future yake na future ya Kilifi. Jamani, nikimalizia nataka nimuulize swali kuhusu hizi relationship zako nyingi za wake kuoa wake watatu, kuishi nyumba moja, kuzalisha yule, kumwacha. Hams Munga, haki ya Mungu, lakini you are a very good journalist, kijana ambaye unapambana, lakini sasa Mungu hakupi yote jamani, hukupa mihangaiko. Huyu Trisha, mimi huyu Trisha nilikuja nikakaa naye, huyu ambaye inasemekana ni mpenzi wako kwa sasa.
So swali lako ni gani?
Wakati huo nadhani mlikuwa mmekosana. Bado mko kwa relationship ama mnatudanganya?
Sasa story ya Trisha inakujaje? Yaani inakujaje kujaje hapa?
Sasa mimi leo niko na surprise yako, maana nilijua tu utakataa.
Kwamba
Niko na surprise yako.
surprise gani?
Niko na utaiona sasa hivi, hata usiangalie kando, angalia tu.
Sikiliza ngao kitu kimoja.
Mimi nataka unisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Niko na surprise yako, maana umesema nisiingilie mambo na mapenzi. Na mpenzi mwenyewe ndio huyo hapa, hata ashafika. Trisha, Trisha kama Trisha. Haya.
So surprise ni gani sasa shwari?
Surprise ni yeye, kwani hujafurahi kumuona?
Okay.
Imagine yale yote ambayo
Nimefurahi lakini sija expect kuwa surprise kwa sababu watu wametuzoea pamoja.
ulikuwa Yale yote umeongea hapa, imagine ameyasikia.
Yeah, sawa. Lakini watu hawawezi kufeel kwamba ni surprise kwa sababu watu wanaamini kwamba sisi tuko pamoja na watu wamezoea kutuona pamoja. Mimi ngoja nikwambie kuna kitu kimoja sijakwambia. Content nyingi nikifanya na Trisha huwa zina pick vizuri sana.
Kwa hivyo huyo ndo nyota yako sasa.
Naweza sema Mungu alimleta kama baraka kwangu.
We, wajua ile last time nilimhost huyu alinihangaisha lisali moja, anasema hata mrudi Hams Munga amemwacha, Hams Munga amecheat. Nikabembeleza hapa, nikabembeleza hapa. Alafu tena after one week tena, no, after one week tena ati sasa mnakuja mnafanya content.
Na uliamini kwamba nilikuwa nimecheat kweli? Uliona ukasema nimecheat.
Sasa sisi wambea mnataka tuangalie wapi?
Shida yenu waambia ni kwamba hamuangalii umbea ambao una mantiki, mnaangalia umbea wote kama kina Pwani Gossip.
Sasa leo utatuambia.
By the way, ile Pwani Gossip tulikuwa tunasikia ni yako, Harms Munga.
Ulisikia wewe na nani?
Imagine mimi nimekuwa nini nikisema like huo uko na neno moja vipi na huyo Pwani, yani Pwani Gossip.
Pwani Gossip wajibrand yeye kama yeye, ache kujibrand kutumia watu.
Thank you. Na yule Sabaki Kenya.
Sabaki Kenya ni mpuzi, by the way.
By the way, guys, mimi naisema kwa kamera.
Watu wakuwe professional, by the way.
Sabaki Kenya ni mtu ambaye akiendelea mimi mwenyewe naweza mchukulia hatua. Sijui wewe, because whatever he post huwa like ni vitu za uongo kabisa.
Sabaki Kenya is doing everything in the name of content and gaining followers. Sabaki Kenya is not a professional journalist.
Do you know him?
Simjui, but I know, I'm sure he's not a professional journalist. Na hata kama it is in the sake of umbea, kuna habari ambayo, kwa mfano habari za kifo, kuna wakati tutapost habari ya kifo ikuwa ni serious, tuchukulie kwamba ni umbea, kwa sababu tumezoea kupost, una post habari za uongo. The other day alikuja akapost kwamba Harms Munga na Trisha wafunga saluni kwa sababu did he come and see?
Yeah. No, that was so wrong. Niliona nikasema yenyewe huyu kijana, lakini watu wa Kilifi
And that was what made my page get banned.
kweli.
Yes.
By the way, hujaniambia hiyo page yako nini ili happen? Page ambayo iko na 400 and followers ikaenda. How did you feel? Followers ambao umeng'ang'ana nao for years.
Ilikuwa 299 wakati ikienda, ilikuwa inafikia hapo 300, maybe 400 ni kwa sababu ya ratio ya kule na TikTok. TikTok I have around 130 something up. So I felt bad, by the way, but the main reason, kuna page ambayo iko associated na mimi ya blog. Kuna ka page fulani ka blog ambako kako associated na mimi ambako nilifungua nikaeka ile email yake kuwa my email ndo email ya backup and everything, ile ya recovery email and phone number nikaeka kule kwangu. So the moment nilifanya hivyo, ile account ni mtu ambaye ananifanyia kazi na ni mtu ambaye anaamini kwamba Harms Munga ni mtu mzuri. Yeye alienda akacomment pale vibaya. So alivyo comment vibaya, kwa sababu ile account ikawa associated, ilienda account yangu, account in fact ilianza kwenda account ya Trisha.
So you mean no comment peke yake moja ndio ilifanya hizo accounts zikakuwa banned?
Si Sabaki Kenya alireport. Alireport, yes. Na ni kama ako na gang fulani, because Sabaki Kenya is not working alone. Ako na gang ambao walienda wakareport, wakaban first, wakaban the account, wakaban account ya Trisha, wakaisuspend, wakasuspend account yangu ya Kenya Daily, wakasuspend account yangu ingine na yangu ile main. So nikang'ang'ana mpaka ile The Munga zilikuwa imekuwa suspended. Nikang'ang'ana ya Trisha ilirudi. Nikang'ang'ana ile ya The Munga zikarudi. Sasa wakati zinaenda zile, yangu ilienda ya mwisho, by the way. Nikafika kwa yangu sasa. Nina appeal. Mara ya kwanza ikakataa. Nika appeal tena.
Kwani hiyo comment ilikuwa inasema nini yenye itafanya mpaka?
Me I don't know, lakini aliniambia tu alienda akacomment vibaya. Ni kama alienda akacomment na hasira ama tu vitu kama hivyo. Me I really don't know hiyo comment ilikuwa inasemaje.
Oh.
Lakini aliniambia tu kwa sababu niliuliza because the first account kwenda ilikuwa hiyo.
So kutukanana kwa mitandao inaweza So kutukanana kwa mitandao inaweza fanya account ikabaniwa.
Na unajua hiyo account niko nayo kwa simu yangu pia. Vibaya sana.
Oh, okay.
Vibaya sana.
I think content creators, hata mimi mwenyewe nimelearn, mnafaa muavoid hizo matusi. So mtu akikutusi unafaa muache tu.
So afadhali mara mia kama una cha kumjibu mwache, kwa sababu watu hatupendani. Unaona? So ikaenda yake, ikaenda nini, nikafeel nitafanyaje. Unajua nilikaa siku 2 sikuli, my friend.
And I know, najua ulisikia vibaya.
Because ikienda account, hii account ikienda ilikuwa na around $450 zenye nilifaa kulipwa the next cycle.
Mimi mwenyewe nilisikia vibaya. Oh.
So yes.
Hiyo ni over 60,000.
So I felt bad kwa sababu ilienda na pages zangu zenye kama ile ya Bangonzele na ilikuwa imeanza kulipa. Mimi ndo nilikuwa host wa Bangonzele. Hao wengine ambao walikuwa pale, I just gave them roles. Hakuna mtu ambaye alikuwa na full nini ya hiyo page. Ikaenda Umoja the Band. Ikaenda page yangu ya initiative. Mimi niko na organization inaitwa Pwani for Art and Culture Initiative. Ikaenda hiyo page. Yaani page zangu nyingi za maana maana zikaenda. So nilifeel vibaya, nikahisi kwamba kwanza ni vigumu, lakini nikajaribu nikaanza tena. So nikaanza account ilipofika 3.8K ikakuwa suspended. Nika appeal ikakataa mara ya kwanza. Ikabidi nijaribu tena mara ya pili ndio ikakubali. Kwa sababu ile mara ya pili ingekubali, ingekataa ingekuwa disabled.
We, pole sana.
Thank you. Lakini siogopi kuanza kwa sababu nina imani kama wale watu 299K wote ambao walikuwa wamenifollow walikuwa fans wangu, Watarudi, lakini pia imenipatia changamoto ya kujua who was who to me and who was not the right person to me.
So why Trisha?
Why Trisha? Because Trisha first of all ni mvumilivu. Trisha amenikubali na mapungufu yangu yote yale ambayo niko nayo.
Na mbona alienda ile last time? Wewe mlikuwa mmeachana. Mbona alienda kama ni mvumilivu?
Who knows na how sure you?
Yeye mwenyewe alisema. Yeye mwenyewe alisema.
Yeah, saa hata kama alienda, nilichukua another initiative ya kumrudia na kumwomba msamaha labda kwa sababu I think she's the right person to me.
Ah, Hams Munga wewe leo hii wewe.
Yeah, I'm telling you the truth.
Guys, msiamini hao wanaume jamani, kila mtu anammitu anamwambia hivi.
No, mimi naongea ukweli by the way. Hapa kama kuna mtu alikuwa ananicrushia, acha niendelee kunicrushia na nipatie kazi tu, lakini Trisha hatuwezi achana.
Kai.
Juu ngoja nikwambie kitu, mimi wanamwambia wife kila siku by the way kwamba you know these people, kuna watu ambao hata wakijua umeoa hawakupatii kazi. I'm telling you the truth. Kuna mtu alikuwa ananipatia kazi na akaniambia nipatie namba yako ya simu na kupatia na kutumia pesa. Nikajikosea nikapost status my wife. Ai, Munga ulioa? Eh, nilioa. Anasema, by the way, hii kazi ni kama imefail. So I was like, aje sasa?
Mungu kama Hams Munga tu jamani. Mungu kama Hams Munga. Eh? Jamani, Trisha unasikiaje hii mwanaume yani anaongea, yani hata mbele ya kamera anaongea, yani hakuachi, anakupenda
Sasa mbona nifiche na yeye ndo wangu jamani?
Eh? Jamani mpaka ame blush. Trisha. Jamani, mpaka una blush mama, wasikiaje? Mwanaume yani mbele ya kamera hawaogopi. Sisi wengine tunatamani hata angalau tupostiwe tu kwa status jamani.
Sikizeni niwaambie kitu kimoja, watu kama hawajui. Haya mapenzi mimi nahisi kama yani wakati mwingi huwa naketi nafikiria haya mapenzi kama niliumbiwa mimi tu na Trisha Nyevu, kwa sababu ulimwengu mzima nikiangalia hivi mimi sioni mwanamke, naona wengine kama mikebe na nafanya wengine.
Mi.
We mkebe tu wa kawaida. Sasa wewe utaniambia nini? Like utaniambia nini Trisha?
Ah, hiyo ni mbaya.
Ati Trisha kwamba ati
Ah, Hams Munga no, unaongea hivyo kwa sababu ako hapa.
mimi I'm telling you. Haya, ngoja ngoja.
Ah.
Kuna ule best yako anaitwa nani? Lucy. Kuna siku tulikuwa tunacheza mchezo fulani sijui dare, truth and dare. Sasa hawa watu ni wapuzi bana. Mbele ya wanawake wengine pale wengi na wanaume wengine pale wengi, hata wananiuliza Hams Munga, truth or dare? Nikamwambia truth. Ati who is your wife? Sasa walikuwa wanashindwa, wanafeel mimi naweza shindwa kumtaja. Ai, how? She is mine. She is mine.
Hams na hey. Sasa na mabebi mama wanasikiaje jamani?
Kina nani?
Baby, kwani una baby mama wangapi wewe Hams Munga?
Wewe sasa wewe ulijuaje?
Wawili.
Kasi umbea.
Mi najua. Mi sitaki kuwataja majina lakini okay, but Hams Munga sawa, ulikuwa kuna wakati hawa walikuwa wawili kabisa na usikatai because hiyo story ilikuwa all over.
Ah, acha na story. Acha na story.
Mbona akawa huyu sasa? Hoja hujanieleza mbona huyu.
Ngoja, kuna kipindi washakuwa wawili na nani?
Tena ukaweka kwa nyumba, Hams Munga mkaishi pamoja na wasichana wawili and then yule mwingine akaenda akabaki huyu Trisha.
Oye, kuna kipindi ulikuwa wawili.
Mbona unaruka baba nawe?
Ah, ngoja, unanichanganya. Eti mimi nilikuwa na
Wasichana wawili pamoja wanaishi pamoja, mnalala kitanda kimoja na wasichana wawili.
kiuhalisia kwenye karne, acha tu hata tusifanye content. Kiuhalisia kabisa Ruby.
Ndio nimesema wewe ni kabaya, ulifanya hivyo because hata mimi niliwaona pamoja na hata ukawa ulikuwa unafanya series pamoja na wote walikuwa wasichana wako.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Kutuona si Thank you. Thank you. At least you've got the answer. At least you've got the answer.
Before that, hawa wasichana walikuwa wanakaa pamoja na wewe, wote walikuwa ni watu wako na wadate.
Sio kweli.
Ulikuwa una date huyu.
Huyu ndo mtu ambaye tumedate toka 20 it was tumedate now before hata in the Gulf by the way. Kuna hiyo ni kitu ambacho watu hawajui.
Basi msichana ni muongo, Trisha ni muongo. Alisemaje? Alionana na Hams Munga, aliona Hams Munga akiwa kule kwa sababu no, she posted a video.
Ako sawa.
Alipost video akiwa anaonyesha mafurumba ukamkataza.
Ako sawa. Yes, ako sawa. Ako sawa anachokizungumza aliko sawa. Mimi tumedate naye akiwa huku. But wakati huo ni ile kwamba mmepatana, mnakuwa ma friend, mnajaribu kambe ita work. Halafu all over akasafiri. Mimi hata hakuniambia akisafiri. Tulipotezana tu kwa mitandao.
Lakini Hams Munga kama ni hiyo time basi ulikuwa na yule baby mama wako bado relationship iko strong mpaka mnatungia na manyimbo then ulikuwa unakatia huyu sasa.
Ngoja nikujibu. Muulize alisafiri lini kwenda Gulf.
Hey, Hams Munga.
Muulize. Muulize. Sasa simuulize, si huyu hapa.
Ulisafiri lini kwenda Gulf mama?
2022.
2022. Mlikuwa hauna yule baby mama? Mama anasema oh.
Oh, Nairobi, by the way, nilipatana na Hams tukiwa tuko Kenya. Lakini kitu yenye ilikuwa hapo ilikuwa ni mawasiliano. Ndio alikuwa yana nini, kwa sababu mimi nilikuwa niko nyumbani bado niko shule.
Ndio nikaja nikamaliza, nikaamua nisafiri. Nikanunua simu nikiwa niko Gulf. Sasa nikawa sijui namba ya huyu, alafu sikuwa najua kama nitapatana naye vipi.
Yaani tulipotezana kabisa mpaka
Mpaka nika move on na huyo aka move on.
Wako.
Alafu mimi nikaja nika hivyo hivyo.
Jamani.
So watu hawajui.
Mapenzi basi yalianza. So mna miaka mingapi? 22 mpaka sasa hivi mko na miaka 3 sasa.
Sisi tulianza kudate 2021.
2021.
Before hata nifanye birthday pale.
Really?
Wewe tulia. Tulia, hiyo story nyewazia.
By the way, hiyo nini 2021 ndo ni kama ni ukumbusho wangu. Mimi paka password zangu za nini 2021.
Nilikuwa ni Hams Munga. We, kuna mambo.
Yaani kiufupi hii relationship haijaanza jana. Au mahusiano si ya jana.
Sasa hiyo miaka ni mingi, wapanga kumuoa lini?
Unajuaje kama tushaoana?
By the way, niliona ulienda kwa kujulikana hiyo mengi. Ungetuonyesha hakuna kitu unaficha bwana, hujamuoa.
Lakini si mahari tushatoa.
Lakini kwao mahari ulitoa?
Sasa wewe ndio umesema, hata wewe si ndio umesema.
No, ulienda kwa kujulikana, si ati mahari. Mimi sikuona ukipeana.
Mahari si kazi yangu, mahari ni kazi ya wazazi na mimi niliwatuma wazazi waende. So mimi najua mahari tayari.
So umelipwa mahari mama. Sasa ile time pale kwa hii guy.
Wewe una shida gani Ruby? Hao wengine achana nayo. Cha msingi sikia. Cha msingi at least sasa hivi umetuona pamoja, watu wametuona pamoja.
By the way, nataka mniambie hii experience ya kuweka penzi online.
Ni mbaya. Ni mbaya. Mimi ni lose clients by the way. Alai.
Ehe, wewe umeniambia uli lose client.
Mimi ni lose clients.
Na pia sasa unajua sasa wakati sasa unaweza trend for the wrong reasons. Umefanya hujafanya, wewe una trend tu.
Yeah, sure.
Kuna wakati alikuwa na trend watu wanambody shame, ukawa unamtetea nini. Nikajua hii kitu lazima Hams Munga imemuumiza. Hebu niambie ilikuwaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona hayo? Hawa watu wote ambao wengi wanaongea vibaya. Wote. Yaani ukiona hasa mwanamke ukimuona anaongea vibaya kumhusu mwanamke mwenzake, jua amemzidi. Hakuna kitu ambacho anamfikia karibu nacho.
Naam.
Unaelewa? Na ukiona mwanaume pia anaongea vibaya mwanamke ambaye hamuon, anatamani yule wake awe kama yeye lakini hawezi. Unaelewa? Sasa watu wajitahidi pale nje kutengeneza mahusiano yao yawe vizuri.
Okay.
Kabisa. Mimi hata ukija ukimwambia nini, usifikirie tutaongea ili mimi nimwache. Simwachi huyu. Yaani hata kabla nimpate, nimjue tuweze, ngoja tuweze kuweka mahusiano yetu.
We,
Tayari nijua na hizo vitu zote ambazo nyinyi mnaziona leo.
Lakini wajua Hams Munga nilisikia watu unagongewa.
Mimi sasa.
Maana sasa ni huyu ndo walikuwa wanamtaja huyu Tricia anagongewa, sijui wewe mwenyewe unazunguka huko na kahocho, unazunguka huko bibi anagongwa.
Huyo. Huyo. Sasa sikizeni, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nikasema huyu Hams Munga nikimpata nitamuuliza wakiwa pamoja.
Hizi si stories za kuongea on cameras, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Over my dead body. Mimi nilisema, sikia, au mengine ni yake.
Hagonga.
She's my wife but I cannot defend her on this.
Tricia unaacha Hams Munga anagongewa.
Ngoja tulie tumalize. Yaani itokee tu siku moja afanye. Basi afanye nisijue, kwa sababu nikijua I do not forgive a cheating wife.
Uongo, kwa sababu mbona wewe ufanye mwanamke? By the way, hapo kwa mwanamke akusamehe, lakini mwanaume tu unasema huwezi kuforgive nini?
Ngoja nikuulize swali, not in a bad way, na si kwamba hicho ndo kitu ambacho nakifanya. Lakini kiuhalisia, kwa sababu sisi wawili tuko na page yetu inaitwa The Mungas. Main content pale kwenye The Mungas tunataka ile page ifike at least 50K. Tuanze content fulani ambayo itakuwa ina deal na relationship and marriage peke yake. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kwenye Biblia ama hata kwenye vitabu vya dini tuliona kwamba Abrahamu alikuwa na mabibi wawili. Tukamuona kwamba Samsoni alikuwa na mabibi wangapi, sijui mia ngapi. Unaona? Tukamuona Daudi alikuwa na mabibi wangapi. Kuna mtu yote ambaye ulimsikia kwamba huyu mwanamke ako na mabwana wangapi?
Hakuna.
So sikiza nikwambie kitu kimoja. In Africa, men are, yani they are natural polygamous.
Lakini si wewe.
Sio mimi kwa sababu mimi sio polygamous.
Lakini mimi najua, mimi Tricia, unaona hiyo swali umeliuliza vizuri because huyo kijana si na ujue pia
Yeye asa hajauliza, ame close the I'm not.
wewe are you polygamous?
I'm not. I'm not polygamous. Mimi sina hata mchepuko. Yeah, sina.
We, huna mchepuko?
Wakazi gani?
Nikupe Biblia uwape.
Bring it. Let the Bible.
Wewe Hams Munga, wacha mtani.
Let the Bible.
Wewe mwenzako kule Kwale kilimramba alishika mstaafu alafu kikamramba.
Ruby. Ni Kwale huko. I'm not polygamous. Mimi sina hata side chick bana. Kama kuna mtu ni side chick wangu ajitokeze hapa aseme huyu, huyu.
We, kama we unajua huyu Hamsi Munga anakudanganya na anakutongoza, hebu ongea bwana, tumwaibishe huyu jamaa naye.
Hapo kwa kuwatongoza watakuletea hata wengine ambao si watongozi kwa sababu wanajigonga.
Ah, unaona sasa unakuwa
Simu yangu iko hapa. I could show you something ushangae. Kuna mtoto wa kike juzi ananiambia, "Hamsi Munga bana, I know you have a wife, lakini mimi bana sijui nakukufia." Unaona, nikamwambia, "Wewe sasa akili yako iko sawa na unajua mimi najua, lakini tutafanya kisiri." Nikamwambia mimi siwezi. Yaani sitaki. Mbona ni mcheat huyu? Why should I cheat? Why should I cheat on her?
Mungu Baba, basi kama Hamsi Munga tu basi, hao wengine waachana.
Nice. Na wanaume kama sisi tumebaki watatu tu hapa Afrika.
Na.
Mimi na wawili wengine, hawa ma photographers wako hapa.
Jamani, do you believe in 50-50 in a relationship?
Eh? 50-50 aje?
Like wote kama ni kuprovide mna provide nyote, si eti Hamsi Munga ndo akatafute pesa alete.
Ingekuwa hivyo ingekuwa nimeachwa zamani sana. Haki ya Mungu, Mungu mmoja. Ama ingekuwa hivyo pia ingekuwa nimemwacha zamani sana.
Eh? Ehe.
Unasikia?
Eh.
Mimi ninaamini maisha ni kupanda na kushuka.
Eh.
Kuna kipindi anaweza akakuwa down nikawa sawa.
Eh.
Kipindi chingine labda mimi nikawa down akawa sawa.
Mm.
Trust me, relationship yetu kama ingekuwa inaendeshwa na pesa mimi ningekuwa nimeachwa, maana sina pesa mimi no. Oe, mimi nina hela. Tunavumiliana, Ruby.
But wewe ndo provider.
She provides pia kama ako nacho, that is. Hawezi niacha nilale njaa kama ako na hela.
But in general wewe ndo provider.
Kila mmoja anafanya kazi. Kila mmoja ana contribute toward the success of us all. Kwa sababu mafanikio si ya mimi peke yangu. Nataka nikifanikiwa na familia nifanikiwe na familia yangu, na she's one of my family.
Lakini shida nyinyi wanaume, like sisi tunapambana na nyinyi, mkifika kule mbele sasa you get other women.
Basi ningekuwa kupata ningekuwa nimepata zamani. Kwa sababu tangu tulivyoanza kusema kwamba nina date naye hakuna siku hata moja ushanisikia na mwanamke mwingine. Ushanisikia?
Sasa unajua sasa siwezi haribu ndoa.
Haribu leo, haribu Ruby. Nakupa nafasi.
No, sijasikia. Yeah, so tukimalizia guys, you're watching the Ruby Kache Show. Nataka umwambie neno moja Tricia mbele ya kamera.
Namwambia daily, hata si lazima nimwambie hapa kwa kamera.
Yeah.
Kila siku namwambia mama, kila siku nakusifia kwamba wewe ni mzuri, kwamba wewe unanifanya mimi naona wengine akina Ruby Kache kama mikebe tu yani. Akina Lucy hawa naona kama sio watu kabisa. Yaani na feeling kama hawa exist. Si wanakwambia?
Takukumbusha.
Utanikumbusha wapi?
Tricia, na wewe unamwambiaje Hamsi Munga? Kulingana na vile tumemfanya interview, umesikia kijana na malengo, kijana na mipango, kijana na future na wewe.
Na siniambie kulingana, akuwe real.
Mpe neno moja wewe, kwa sababu unajua sisi wanawake tumezoea tu kuappreciatiwa, lakini wanaume hawa, yani kuna vile ukimappreciate yona enyewe. So, mwambie tu maneno mbele ya kamera, angalia kamera basi, usiblush, mtablush nyumbani.
Oh.
Mimi nampenda Hamsi Munga.
Ehe.
Jambo la kwanza, he's hardworking.
Eh.
Oh.
Jambo la pili, yanipenda.
Message, thank you.
Ne. Ashaikwambia you are hardworking?
Sana.
Mm.
Yaani by the way, kuna mtu huona kwamba Hamsi Munga is hardworking ni huyo.
Mm.
Yeye ndo by the way, wakati mwingine naweza kukua low but ninajitahidi, anasema si hata pumzika, mwambia no, relax.
Do you believe wanawake wanaweza wabadilisha nyinyi wanaume?
Sana.
Mm.
Kwa asilimia kubwa sana.
Mm.
Look, siko baya, labda ningekuwa nafanya kazi peke yangu ama ningekuwa sina huyu, labda sasa hivi ningekuwa nikigongewa kila mmoja demo akija fresh, ambayo ingekuwa ina strain, lakini huyu amesimama in a position ambapo wakati mwingi hata nikienda pale nasema nataka niende, hata kama nikushoot nitakushoot mwenyewe. Nimemfundisha mke wangu kushoot, kuedit.
Ah.
Yeah.
Wow.
Nimemfundisha camera operation. Hata before nikuwe na simu, I had a camera, nilikuwa na Canon EOS 70D.
Mm.
Nimekuwa nikifanya kazi na hiyo. Nikaja ikachomeka, nikanunua kamera nyingine inaitwa 250D. Nimekuwa nikifanya na hizo. Ikaja pia ikaharibika na ikachukuliwa na mwenye kuitengeneza akaenda nayo.
Mm.
Nikachukua simu nikasema si simu ni tool. Acha nifanye kazi nayo.
Oh, wow.
So she's good kabisa.
Haya, kama kuna kitu tumesahau ama you have anything to tell your fans and people out there.
Labda mke wangu aanze. You can start.
Ama mimi niwaanzie. Mzidi kuwa support the Mungas.
Mke wangu aanze.
Haya songerani ano usikize mambo mambo mazoga Ruby Kache. Ruby Kache, Ruby Kache, Ruby Kache ana moro aniwo ndani ya kuna show Ruby Kache Show.
RK Media.